Kumbukumbu ya ubatizo wake vile vile na kuitwa jina Freeman, mtu huru, kwa kweli wanamuimarisha zaidi katika kazi ya mapambano. Sasa tulipotoka jana, leo family ilikuwa inakwenda kumwona mwenyekiti, na pamoja na mambo mengine, kwa sababu leo ni siku ya sikukuu ya uhuru wa Tanganyika na vile vile ni siku ya kumbukumbu ya ubatizo wake, kwa haki za kawaida kabisa za mahabusu wote, familia ilifanya utaratibu wa kwenda kumpa haki yake ya kupata chakula. Lakini familia imekutana na gereza lisilokuwa na uhuru katika siku ya uhuru la Ukonga, kwa kiwango ambacho hata haki ya kupelekewa chakula na familia yake leo imezuiwa, sio ya kwake tu, yake na ya mahabusu wote. Kupitia kongamano hili, nitoe mwito kwa jeshi la magereza kueleza ni kwa sababu zipi wamezuia mahabusu wa Ukonga kupewa chakula leo siku ya uhuru. Waweke sababu hadharani na waondoe zuio hili ambalo ni kinyume na haki za binadamu ambazo tulizipigania kama taifa wakati wa kudai uhuru wa nchi hii. Ndugu zangu, tumekutana leo kuadhimisha uhuru wa Tanganyika, lakini watawala wanakwepa kusema kwamba leo ni kumbukumbu ya uhuru wa Tanganyika. Kwa hiyo wengine watasema leo ni kumbukumbu ya uhuru wa Tanzania bara, wengine watasema leo ni kumbukumbu ya uhuru wa Tanzania. Tunapoadhimisha siku ya uhuru wa Tanganyika leo, ili kuondoa hii sintofahamu ya watawala kujichanganya, tuendelee kuidai katiba mpya, lakini katiba hiyo iwe ni ile katiba iliyotokana na maoni ya wananchi. Wananchi walipotoa maoni na nyinyi mlipotoa maoni na sisi wote tulipotoa maoni, toka tume ya katiba iundwe, pande zote mbili za muungano tulitoa maoni kwamba tunahitaji muungano mpya wa shirikisho wa serikali tatu, na kama tunaunda muungano wa shirikisho, tulitoa maoni kwamba Tanganyika yetu irudi. Hayo ndio yalikuwa maoni ya wananchi. Kwa ile rasimu ya Warioba ile ni rasimu ya katiba ya shirikisho la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama katiba ile ingepita kwenye bunge maalum, nilikuwepo kule, nitasema kwa uchache machache. Kama ingepita alafu ingeenda kupigiwa kura ya maoni ya katiba mpya, ingepitishwa ile katiba ya wananchi, rasimu ya Warioba, bado isingekuwa safari ya kukamilisha mchakato wa katiba. Ilikuwa uanze mchakato mwingine wa kuandika katiba za nchi washirika, katiba ya nchi ya Zanzibar. Wazanzibari wenyewe wangeamua kama wanaiboresha katiba yao iliyofanyiwa mabadiliko 2010 na kugeuka kuwa katiba mpya ya Zanzibar, hilo wangeamua Wazanzibari. Lakini sisi Watanganyika, kama katiba ile ya wananchi ingepita, tungeendelea na mchakato wa kuandika katiba ya Tanganyika. Na sasa huko mbele ya safari tusingekuwa na kikwazo cha kuadhimisha uhuru wa Tanganyika, kwa sababu kwenye mchakato wa katiba kwenye bunge maalum, eneo la kwanza kabisa tulilotofautiana, mchakato ulianza na kujadili sura ya kwanza ya katiba na sura ya 4 ya katiba. Kwa nini waliamua kuchagua sura ya kwanza na sura ya 4? Kwa sababu masuala ya muundo wa muungano misingi yake ilikuwa kwenye hizi sura mbili. Lakini mimi ukiniuliza nitakwambia kutofautiana kwetu kwenye mchakato wa katiba kulianza kuanzia ibara ya kwanza, yaani ile sura ya kwanza ibara ya kwanza, kwamba nchi ya Tanzania ni nini. Wananchi kwenye maoni yaliyoratibiwa na Tume ya Warioba tulikubaliana kwamba Tanzania ni shirikisho la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na ikaandikwa kwenye ibara ya kwanza. Na ibara ya kwanza ikaenda mbele zaidi, ikasema kitu ambacho katiba ya sasa haina: hati ya muungano, yale makubaliano ya muungano yaliyosainiwa mwezi Aprili mwaka 64 yangekuwa sehemu ya katiba. Sasa ukienda kwenye hati ya muungano tulioidai sana kwenye bunge maalumu, tukadai tukadai mpaka tukadai tuletewe nakala halisi. Hati ya muungano haina mahali popote inapotamka jina Tanzania bara, na hati ya muungano ilisema bayana kwamba kunaundwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Jamhuri ya Tanganyika na Zanzibar. Kwa hata jina Tanzania, wengine wanafikiria kwamba jina Tanzania lilikuwepo kwenye makubaliano ya muungano wakati wa kusainiwa kwa muungano. Jina Tanzania haliko kwenye hati ya muungano. Muungano ulifanyika ukiitwa Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambao kimsingi katiba yake ya kwanza, wanaojua maana hasa ya katiba, katiba ya kwanza ya muungano haipaswi kuwa katiba ya 65 au ya 77. Katiba ya kwanza ya muungano ni mkataba wenyewe wa muungano. Kwa kwenye mkataba hakukuwa na jina Tanzania. Jina Tanzania limekuja kutungwa kwa sheria ya bunge miezi kadhaa baadaye. Kwa hiyo tunapoendelea na mchakato wa katiba, tuitumie fursa hii katika maadhimisho ya miaka 60 ya muungano kuhakikisha Tanganyika inarejea. Katiba. Sasa hapa kuna jambo la ziada lazima niliseme. Watawala wana mtazamo ufuatao wanaposema kwamba katiba isubiri kwanza uchumi uimarike. Watawala hawasemi hivi sana, lakini unaweza kusikia sauti ya watawala kupitia baadhi ya vyama wanavyovituma viseme kwa niaba ya watawala. Watawala wanachokisema ni hiki, kwamba tusiendelee kujadili mchakato wa katiba kwa kisingizio cha kuimarisha uchumi. Tusubiri ikifika mwaka 2024 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, Tanzania ikapige kura ya maoni ya katiba mpya. Na ndio maana sasa kumeibuka hoja nyingine inasema uchaguzi ni gharama, kura ya maoni ni kama uchaguzi, kwa hiyo mchakato huu usubiri kwa sababu ni gharama kubwa. Nia yao ni hiyo kwamba tusijadili katiba sasa, tusubiri 2024 au 2025 kwenye uchaguzi. Tukienda kwenye kura ya uchaguzi, mtu akipige kura kama ikiwa 2024 basi ipigwe kura ya kijiji, kitongoji, mtaa, afu upige kura vile vile ya katiba mpya kwenye kura ya maoni, au kama ni 2025 upige kura ya ubunge, udiwani, urais, alafu vile vile upige na kura ya katiba mpya. Sasa kuna mambo matatu ambayo yanafanya pendekezo hili lisikubalike wala lisijadilike. Jambo la kwanza ni hiyo kura itakayopigwa 2024 na 2025 inapigwa kwa tume gani? Kwa sheria ya kura ya maoni ilivyo hivi sasa, hii tume iliyoiba uchaguzi wa mwaka 2020 na hii tume ambayo mwaka 2019 kwenye uchaguzi ambao kusimamiwa na tume ya uchaguzi, tena ni mbaya zaidi usimamiwa na TAMISEMI, waliengua wagombea nchi nzima. Eti sasa tuwaamini, tuwape jukumu zito la kuandika historia ya muda mrefu wa nchi yetu. Mnakubali hilo? Haliwezekani, si ndio? Sawa. Sasa sababu ya pili, kwa sababu wanajua kwamba kutakuwa na mazingira ya kuchakachua hiyo kura ya maoni, wanajua kwamba ile katiba inayopendekezwa ambayo wanaipandikiza, ambayo iliondoa maoni ya wananchi kuhusu Tanganyika na muundo wa muungano wa shirikisho, wanataka sasa waipitishe kinyemela na wapandikize katiba kwa wananchi kinyume na matakwa ya wananchi. Watanganyika, mnakubali hilo? Haliwezekani, si ndio? Lakini tatu na kubwa zaidi, pengine kuliko hata haya mambo mawili ya kwanza, tulipoondoka kwenye bunge maalum Ukawa, tulipotoka, na hapa niseme tu, wao wanasema kwamba msingetoka inawezekana kuna mambo ambayo yangeweza yasifanyike kwa sababu mngekuwepo. Mimi hii hoja huwa sikubali kabisa, kwa sababu kama jambo kubwa kama muundo wa muungano waliweza kuliondoa kwa kutumia vibaya uwingi wao, kwa sababu ya sheria ya mabadiliko ya katiba ilivyotungwa vibaya kuhusu muundo wa bunge maalum, hata tungebaki mpaka mwisho, ingekuwa ni safari ya kuondoa jambo moja baada ya lingine la wananchi, na sisi tungetumika kuhalalisha ile haramu. Sisi tulikataa tangu wakati ule kuikubali ile haramu, na ndio maana tukatoka. Sasa tulipotoka wakati ule, wakaendelea. Walipoendelea, sio tu kwenye ibara hizo mbili tulizojadili nao, waliendelea kuchakachua maoni ya wananchi kwenye maeneo mengi sana. Waliondoa tunu za taifa kwenye katiba za uwazi, uwajibikaji, uadilifu, waliondoa. Walirudisha mamlaka makubwa ya rais ya uteuzi kinyume na rasimu ya awali ya wananchi ilivyokuwa. Kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi wametengeneza muundo wa tume ya uchaguzi kwenye katiba inayopendekezwa usiokuwa huru. Kwenye kipengele cha matokeo ya urais kupingwa mahakamani wamekichakachua, wamekiondoa. Wameondoa sifa za msingi za viongozi wa kuchaguliwa zilizokuwepo, wamezishusha. Wameondoa maeneo mengi, wamefikia hatua mpaka wananchi mlitoa maoni kwamba ukimchagua mbunge uwe na uwezo wa kumwajibisha mbunge, mkaingiza kifungu cha power of recall kwamba wakati wowote mbunge asipotimiza wajibu husubiri miaka 5 unamwajibisha, na chenyewe wakakiondoa. Sasa katiba ya namna hiyo inayopendekezwa ni katiba ya wananchi kweli? Ni katiba mpya kweli? Ndio maana tunasisitiza mchakato wa katiba hautakiwi usubiri 2024 wala hautakiwi kusubiri 2025. Ni katiba sasa na ni katiba ya wananchi. Katiba ni katiba sasa na ni katiba ya wananchi. Ni katiba sasa na ni katiba ya wananchi. Ndugu zangu, leo ni kumbukumbu ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika. Watawala jana wamesema kupitia kwa rais na kupitia kwa katibu mkuu wa chama kinachotawala, wote wawili kwa nyakati mbalimbali wamesema kauli zenye kuashiria kwamba nchi hii eti ina demokrasia na kwamba wananchi wanapata fursa ya kuchagua viongozi wanaowataka. Na katibu mkuu wa CCM akafikia hatua hata ya kusema kwamba uchaguzi ukishaisha vyama vya siasa visifanye Kazi za kisiasa viwaachie waliochaguliwa. Kwanza wamechaguliwa? Yaani walau wangekuwa wamechaguliwa kwa uhalali, walau ungesema huyu ananisemea bunge, kwa hiyo sina sababu ya kusema nje ya bunge. Lakini hata hiyo, uwepo wa wachaguliwa haupori mamlaka ya waliochagua na taasisi huru ya kusema. Kwa hiyo ninachowaambia watawala, sisi hatutaacha kusema eti kwa sababu uchaguzi umekwisha. Tutaendelea kusema na tutaendelea kusema waziwazi kwa maneno, kwa mavitendo kwamba nchi hii haina demokrasia. Na kwa minajili ya kufikia lengo hili la kusema, na kwa minajili ya kupima hicho anachokisema rais kwamba eti kuna demokrasia, naomba nitoe rai tu kwa chama nchi nzima, maeneo mbalimbali. Tumewavumilia muda mrefu bila kuandika notisi za kufanya mikutano ya hadhara. Sasa ngazi mbalimbali za chama zianze kuandika notisi ya kufanya mikutano ya hadhara. Tuyaone majibu ya hao watawala wanaosema nchi na uhuru. Tuzione za hao hatua za hao watawala wanaosema nchi na demokrasia. Kwa hiyo la kwanza. Kila pili, naendelea kusisitiza viongozi wetu walioenguliwa kwenye uchaguzi wa vijiji na vitongoji mwaka 2019, madiwani wetu walioporwa ridhaa ya wananchi 2020, na wabunge wetu walionyimwa haki yao ya kuchaguliwa mwaka 2020, wawe sauti ya wananchi katika maeneo na ngazi zao. Na katika hili, Bunge la Wananchi linaloundwa na bunge nje ya bunge na kamati zenu mlizounda, mwanze sasa kuongeza nguvu ya kusema kwa niaba ya wananchi na mpuuze kauli iliyotolewa na katibu mkuu wa CCM jana ya kukataza watu wasiseme eti kwa sababu kuna serikali iliyochaguliwa. Rais wetu wa wananchi Tundu Antipas Lissu, yeye najua anasema vya kutosha, naamini ataendelea kusema. Na yale mambo sita aliyoyatamka kwenye mada za leo nimeyasikia na nyinyi mmeyasikia, tuyachukue kama sehemu ya maazimio ya kongamano hili kwenda kuyafanyia kazi. Na mimi niongeze la saba katika yale sita ambayo makamu mwenyekiti aliyazungumza katika mada yake. Kwa kawaida, maadhimisho ya uhuru ni fursa sio tu ya kutathmini tulipotoka, bali pia kutafakari tunapokwenda. Mwaka 2011 tuliazimisha miaka 50 ya uhuru wa Tanganyika, lakini hatukufikiria Tanganyika ya miaka 50 ijayo, hatukufikiria. Na taifa hili halina fikra ya Tanzania ya miaka 50 ijayo, halina. Mwaka 2014 tuliadhimisha miaka 50 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Tuliendelea kupewa hotuba za historia, lakini taifa halikufikiria miaka 50 ijayo ya Tanzania iweje. Mwaka huu maadhimisho ya miaka 60, nilitarajia zile hotuba za mawaziri zilizokuwa zinafanywa mfululizo na hatimaye hotuba ya rais zingekuja na dira ya Tanzania ya miaka 60 ijayo. Kama sio 60 basi walau 50. Wameshindwa kufikiri nchi ya muda mrefu. Na dira pekee tulionayo kwenye nchi yetu sasa hivi ni dira inayofikiria kuishia mwaka 2025.
Sasa tunaadhimisha miaka 60 ya uhuru mwaka huu wa Tanganyika, lakini tunajiandaa mwakani 2022 kuadhimisha miaka 30 toka kurudishwa kwa mfumo wa vyama vingi katika taifa letu. Natoa mwito kwa wanachadema nchi nzima, mwanze maandalizi kuanzia sasa ya maadhimisho ya miaka 30 ya Chadema na miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi. Kila ngazi ianze kupanga namna itakavyoadhimisha hii miaka 30. Lakini pamoja na kuadhimisha, ili tujitofautishe na watawala wasioona mbali, wasiokuwa na dira, maadhimisho tunayoanza mchakato wake sasa na kuhitimisha kilele chake kwenye kumbukumbu ya miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi na miaka 30 ya kuanzishwa kwa Chadema. Maadhimisho tunayoanza yaambatane na kukusanya mawazo, maoni ya wanachadema na wadau mbalimbali juu ya Tanzania tuitakayo katika miaka 30 ijayo. Katiba mpya itatengeneza dira ya taifa ya kudumu, lakini tunahitaji dira ya kipindi maalum kuhusu maeneo ya kimipango katika masuala mbalimbali ya sababu za kudai uhuru wetu na maeneo ya kimipango ya maendeleo. Makamu mwenyekiti katika hotuba yake na mada yake alieleza kwamba tupime mafanikio ya uhuru wetu sio kwa kuangalia idadi ya vitu, bali usawa, utu, haki na maendeleo ya watu. Rai hii naamini kila mmoja wetu ataifa.